Sana. Tuko kwenye naswahi dinia, tasawuf, namna ya kujisafisha. Anna amani almaghfira, kutamani maghfira, ma'al kasbi, ma'al kasli, pamoja na uvivu. Wewe waona utapata maghfira tu, Mungu atanughfiria. Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, lakini na Mwenyezi Mungu pia ngombe na adhabi la shadid. Walbatalata, na ubatilifu, min adhari shay'in ala linsani, ni kitu kiovu kibaya sana kwa binadamu. Usio na wishful thinking kwamba Mungu atakusamehe tu, you go to work for it. Hakuna kitu kiovu kama kutaka hiyo. Waqad fashat ala alsinati almukhlitina, na imeenea ni wengi kwenye ndimi za wale wenye kukosea, min ahli hadha zaman, kwenye zama hizi. Walidhalika, na vile vile tawilna alkalama fiha rajaun, tumetawilisha maneno kwamba kuna kutarajia kwa Mwenyezi Mungu kwamba yanfaa Allahu bihi, kwamba Mwenyezi Mungu aweza kumnufaisha man waqafa alayhi minhum, mwenye kusimama kwenye jambo kama hili. Fayantabiha min ghaflatihi, akatanabahi katika ghafla yake. Wayastaiqidh, na azundukane min ruqdatihi, katika usingizi wake. Indama yaalamu, baada ya kujua anna ahla nubuwa, kwamba mitume wa ahlu salahi, na watu wema, kanu fi nihayati lkhawfi min Allah, walikuwa kwenye upeo wa hofu, wakimcha Mungu sana. Hata kana nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa mtume yeye mwenyewe, kana yakulu, akiwa akisema, lau akhadhani Allahu, lau kama Mwenyezi Mungu atanipatiliza, ana wa ibnu Maryam, mimi na Isa ibnu Maryam, bima jannat hanatani, kwa mambo ambayo haya mawili akaonesha kwa vidole, la adhabna, basi tungeadhibiwa. Thumma lam yadhlimna shay'an, itakuwa hatukudhulumiwa chochote. Kuonesha walipokuwa na hadhari mitume. Wala shaka anna al-anbiya wal awliya arafu billah, mitume hapana shaka mitume na mawalii wamjua Mungu sana na wajua utukufu wake mkubwa, wa rahmatihi alwasia, na rehma yake Mwenyezi Mungu kubwa, min ghairihim, kusibu wengine. Falam yabqa, basi haikubakia chochote, illa an yakuna ahlu takhliti watafriti aula bilkhufi min kulli wajhin, hakubakia chochote kwa wale watu ambao kwamba ni watu waovu wa kubabaika na kufanya mambo watafriti, basi watu wale aula bilkhawfi, watakaomwogope zaidi Mwenyezi Mungu, min kulli wajhin. Wewe kila sawa ni gonga huyu gonga mimi, hata habari huna ha? Yataka ikiwa mitume Wamjua zaidi Mungu, wajua karamu yake, wewe yataka wewe zaidi. Wa ala kulli hali, kwa hali zozote. Waalam anna almutamanni almaghruru, jua sana yule mwenye kutamani aloghurika na ulimwengu, maqtuul hujja, hana hoja yoyote, biaisaru mathuna, ni rahisi sana kupomoka. Faidha qala, akisema inna Allaha taala la tadhuruhu dhunub, Mwenyezi Mungu hadha manake haizi mdhuru dhambi zangu. Mungu ataniangalia mimi bwana, taangalia kina Abu Jahali, tanaangalia mimi. Wala tanfa'uhu taa, wala Mungu atataka taa yangu bwana, atataka taa za mitume na maswahaba na manani. Wa huwa ghaniyun anni wa an amali, Mwenyezi Mungu ni mkwasi wa amali zangu. Fakul lahu, mwambie sadakta, umesema kweli. Walakini dhunuba, lakini dhambi tadhuruka, zitakudhuru. Wa taatu tanfauka, na taa zitakunufaisha. Wa anta faqirun ila al-amali salih, na wewe ni fakiri, ni maskini sana na zile amali mzuri. Thumma qul lahu, kisha mwambie uqud anil kasbi, keti wewe usitafute riziki, usende kazini, walharaka wasai, wala usende popote, uwe shindikiza dukwa, ungoje upewe riziki ingie mdomoni. Uqud anil kasbi walharaka wasai lilmaashi fa inna Allaha ta'ala qad dhamina laka rizq, Mungu ashakurizia, ashakudhaminia riziki. Sasa wewe wapi? Wenda kutafuta nini riziki? Riziki wataka kuitafuta, riziki wataka kumfanya namna yote mtu mpaka umuorganize, umpokonye, ufanye, lakini wewe umtie mtanga wa mato upate kitu. Ati nino taa hutaki. Fa inna Allaha ta'ala qad dhamina laka rizq wa khazainu samawati wal ardi fi qabdihi, na khazina za mbingu na ardhi ziko kwenye mikono yake. Fa sawfa yaqulu laka, wewe wasema nini? Sadakta, umesema kweli. Walakin la budda min as-sa'i wal haraka, lakini sina budi mimi, lazima nende mbio. Wa qul ma ra'ayna shay'an yahsulu biduni dhalik, kila nikiona kitu yahsulu hupata biduni dhalik. Faqul lahu, mwambie basi, inna dunya allati amaraka Allahu bitarkiha, ile dunia ambayo Mwenyezi Mungu amekwambia uiate, wanahaka ani raghba fiha, na amekukataza usiwe na pupa nayo, wadhamina laka qudratul kifayata minha, na yeye ametukua dhamana kadri ya kutosheleza kwako wewe. La tahsul illa bisai wa talab, hiyo dunia haipatikani mpaka uiende mbio. Wal akhiratu allati raghabaka Allahu fiha, na akhira ambayo Mwenyezi Mungu amekutilia raghba sana, wa amaraka bitalabiha, na amekuamrisha wewe uitafute. Wa akhbaraka fi kitabihi, na amekueleza kwenye kitabu chake. Wa ala lisani nabiyihi, na kwa ulimi wa mtume wake. Bi annaka la tanju fiha min adhabi, kwamba wewe Utokoka na adhabu yake. Watafuza bithawabihi, na utafuzu katika thawabu zake. Hatta tas'a, mpaka uiendee akhira. Watajtahida fi talabiha, mpaka ujitahidi kuitafuta akhira, haipatikani tu hivi hivi. Usiuwe mji kafiri ukaona utaingia peponi, hakuna pepo hiyo. Naraka mudayyi'an laha, na kuona wewe umepotea kwa hilo. Wa ghaira muktathir, na si huna wingi wowote. Fama anta illa shakum murtab, wewe hukuwa isipokuwa ni mtu una shaka na mtu saa zote ni murtab, uko huku na huku tambuikani, au ahmaq maghrur, au mjinga ulioghurika. Wakad akasat al-amru, hakika amri, wa wadaat al-ashyau fi ghairi mawdi, umeweka vitu si mahali pake. Fa bi ayi hujjatin, wewe utakuwa na huja gani? Wa bi ayi wajhin talqa Allah, una huja gani au una uso gani wa kwenda kupambana na Mwenyezi Mungu? Wa talqa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, utapambana vipi na mtume alladhi arsalahu ilaika, yule ambaye kwamba ametumilizwa kwako wewe, yaduuka min dunya ila al-akhirah, ambaye kwamba mtume wenyewe amekuita utoke kwenye dunia uiangalie akhira. Fa inda dhalika tanqatiu hujjatuhu, huja zako zitakatika. Wala yadri ma yaqul, wala hutojua la kusema. Ulimwengu wataka lazima utumikiwe upate, na ulimwengu ni kitu transit. Je, akhira ambayo kwamba ni dukhul ya milele utajipatia tu hivi hivi? Hiyo nkujipepea Kihindi. Hakuna akhira ya bure. Inna Allaha ashtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu auza pepo yake. Hakuna pepo ya bure, lazima watu wajipotolee. Wallahu wa rasuluhu alam. Wa ila hadratin Nabi Muhammad.